Kabisa niombe kumshukuru sana Mungu kwa kuniwezesha kwa siku yangu ya leo mimi kuwa salama, hai na mwenye afya. Pili ni mshukuru aliyebeba maono ya Akili Huru, dada yetu Tusekile Mwakalundwa ambaye ndiye mkurugenzi wa Akili Huru. Nikushukuru sana Bwana Biseko, wewe ambaye ndiye mkurugenzi wa operations. Jitihada zako ni kubwa. Nimefurahi leo kupata kionjo cha wimbo Maridhawa. Asante sana. Baada ya kuyasema haya, pia niwashukuru wote ambao wameshiriki katika platform hii yetu ya leo, ambayo kwa kiasi kikubwa kwa kweli ninaweza nikasema mada yetu ya leo ni moja kati ya mada ambazo nimekutana nazo sana ninapokuwa ninawahudumia vijana katika maisha yao ya recovery ili waweze kujiondoa katika utumiaji wa pombe kupita kiasi na mihadarati. Kwa hiyo ili tuweze kwenda sambamba na kwenda pamoja, nitatamani kupata nafasi ya kushare screen kama hosti utaniruhusu, nitafurahi. Uzoefu wa malezi ya utotoni kwa kiasi kikubwa sana leo ambacho tutaenda kukiangalia, ndugu zangu, sana italenga kukuza uelewa kuhusu maana yake, vyanzo vyake, athari zake na namna ya kukabiliana. Vile vile tutajaribu kuangalia kama nimeweza kujielimisha leo nikapata uelewa kuhusiana na swala hili. Je, ni mahali gani ambapo ninaweza kupata msaada? Haya ni maeneo ambayo tutayaangalia kwa kina. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza, niombe niwashukuru kwa kufika. Kila Alhamisi msiache kuja. Tukiangalia kwenye skrini yetu, wale ambao tunaweza kuona, mtaona mada yetu ya leo kama alivyoizungumza Mr. Biseko, ambayo Kiingereza inaitwa Adverse Childhood Experience, ambayo tutaangalia mahusiano yake na afya ya akili. Kwa kuanza mada yetu, tunaweza kumuona mwenzetu ambaye aliwahi kuzungumza jambo. Alisema kwamba nilipokuwa mtoto niliona matukio ya kutisha kwenye taarifa ya habari. Nilimweleza mama, aliniambia tafuta waokoaji na wasaidizi, wapo hasa nyakati za majanga. Akasema ninayakumbuka maneno ya mama yangu na ninajisikia vizuri kila nikikumbuka yale maneno wakati wote, waokoaji na wasaidizi wapo. Wapo watu wengi wanaojali wengine. Maneno haya yalisemwa na Fred Mr. Rogers. Baada ya kuyaona maneno haya, nirudie tena kukumbusha kwamba kufahamu uzoefu mbaya wa utotoni leo hii ni jambo la muhimu. Kujua vyanzo vya uzoefu mbaya utotoni ni muhimu zaidi. Kutambua athari zinazotokana na malezi mabaya ya utotoni pia ni jambo mtambuka. Namna ya kukabiliana na uzoefu mbaya wa utotoni, ndugu zangu, halikwepeki. Na kujua ni wapi ninaweza kupata msaada ninapogundua nimeathiriwa na uzoefu mbaya wa utotoni, naweza nikasema hilo ndo linaweza likawa muhimu zaidi. Baada ya hapo nitahitimisha. Tukianza na maana ya uzoefu mbaya wa utotoni. Uzoefu mbaya wa utotoni au kwa Kiingereza adverse childhood experiences ni mkusanyiko wa matukio yanaweza kuhuzunisha yanayotokea kabla ya umri wa miaka 18 ambayo yanaweza kuwa na madhara makubwa katika maisha yetu yote kwa afya na kwa ustawi. Matukio haya yanaweza kuanzia kwenye malezi ya kikatili moja kwa moja, lakini pia yanaweza kuanzia kwenye sababu za kimazingira ambazo huwa zinavuruga utambuzi, zinavuruga sana utaratibu wa kufikiri, zinavuruga mpangilio wa hisia, zinavuruga matendo na tabia za kiusalama na uthabiti wa mtoto. Chanzo cha uzoefu mbaya wa utotoni. Mara chache uzoefu mbaya wa maisha ya utotoni unaweza kusababishwa na sababu moja. Kwa kawaida pia inaweza kutokana na vyanzo tofauti tofauti vyenye mchanganyiko wa athari kwa mtu binafsi, kwa familia na kwa jamii kwa ujumla. Tukiangalia eneo, kwa mfano, eneo la kwanza la unyanyasaji. Uzoefu wa maisha ya utotoni katika eneo la unyanyasaji, tunaweza kuona sehemu ya kwanza ambayo ni unyanyasaji wa kihisia. Unyanyasaji wa kihisia unajumuisha udhalilishaji. Wapo ambao tuliishi kwa kudhalilishwa au leo hii tunaishi kwa kudhalilisha watoto. Matokeo yake tutakuja kuyaona ukubwani, au sisi ambao ni wakubwa sasa tunaionja joto ya jiwe. Katika unyanyasaji wa kijinsia kuna mashambulizi ya maneno, verbal attacks. Baadhi ya wazazi wanawatamkia watoto wao maneno mabaya, kwa mfano, mbwa wewe, mjinga, huna akili. Hii ni mojawapo ya uzoefu mbaya wa utotoni ambayo inaweza kuja kuleta madhara kwa siku zijazo, au ni uzoefu mbaya wa utotoni ambao leo hii ndio umetuletea madhara. Katika unyanyasaji kuna sehemu ya pili ambayo tunaona unyanyasaji wa kimwili. Unyanyasaji wa kimwili unahusisha kupiga, kupigwa au kuumia. Baadhi yetu tunapiga sana watoto kwa kujitetea kwamba tunawaadhibu. Baadhi yetu tulipigwa utotoni kwa uthibitisho kwamba tulikuwa tunanyooshwa. Lakini kuna baadhi yetu ambao tuliumia kimwili. Uzoefu wa maumivu haya unaweza ukaleta madhara kwa siku zijazo kwa mtoto. Tatu, katika unyanyasaji tunaweza kuona unyanyasaji wa kijinsia ambao huu ni aina yoyote ile ya kungonoka na mtu mzima au mtu mzee, zile sexual practice. Tunaona baadhi ya watoto wenye umri mdogo wa kike wakiingiliwa kingono na watu wazima, lakini sasa hivi pia tunaona wa mashangazi. Hili neno wale ambao ni shangazi wazuri mtanisamee, lakini linataka kuwekwa kwenye tafsiri mbaya. Baadhi ya wakina dada wenye umri mkubwa wamejibatiza mashangazi ambao wanakuwa na tabia mbaya wakati mwingine ya kujihusisha kingono na watoto wa kiume wenye umri mdogo. Baada ya unyanyasaji tunaweza tukaona sababu ya nne ambayo inaangukia kwenye kundi la kupuuzwa. Endapo mtoto atapuuzwa kihisia au sisi ni wakubwa tulipuuzwa kihisia, basi inaweza kutuletea shida ya uzoefu mbaya wa utotoni. Katika kupuuzwa kihisia inahusisha ukosefu wa upendo, inahusisha ukosefu wa msaada, inahusisha ukosefu wa mali au vitu vinavyoweza kumsaidia mtoto katika kuendesha maisha yake. Namba tano, kuna kupuuzwa kimwili, ambapo katika kupuuzwa kimwili tunaona kuna baadhi ya mambo kama vile ukosefu wa chakula, ukosefu wa mavazi, ukosefu wa usalama na huduma nyingine za msingi kama vile mtoto akiwa anaumwa kutokupelekwa hospitali, kutokupata maji ya kunywa, kushindwa kupata huduma za vyoo na kadhalika. Inaweza kuwa pia ni sababu mojawapo ya uzoefu mbaya wa utotoni. Baada ya kupuuzwa, kuna chanzo kingine ambacho ni familia, samahani ni typing error, familia za hovyo ambayo kwenye Kiingereza inaitwa dysfunctional families. Hizi dysfunctional families tunaziona kwa namna ambavyo zinafanya ukatili wa majumbani, ambapo katika ukatili wa majumbani tunaushuhudia pale ambapo baba, mama au mlezi wa familia anapokuwa anafanyiwa vitendo vya kikatili na mwenza wake na watoto wakaona. Au sisi tunaoishi leo tuliishi tukiwa tunaona baba au mama au yule mlezi wetu akifanyiwa ukatili. Namba 7, tunaweza kuona sababu ya saba, matumizi mabaya ya dawa za kulevya. Baadhi ya watu tunaona wanajihusisha na ulevi wa kupindukia, wanakuwa ni waraibu wanaotumia substance zinazoathiri hali bora ya familia. Hii nayo ni chanzo kimojawapo cha uzoefu mbaya wa utotoni. Namba 8, tunaona ugonjwa wa akili, kuishi na mwenza mwenye matatizo ya afya ya akili, aliyeshuka moyo, watu ambao wana chronic depressions, depressed people, ambaye anataka kujiua mara kwa mara au anasumbuliwa na magonjwa mengine ya afya ya akili. Hii nayo inaweza kuwa ni chanzo cha uzoefu mbaya wa utotoni. Lakini katika kujifunza siku ya leo pia tunaweza kuona, je, kama hayo matatizo yamenikuta, ni wapi sasa ambapo ninaweza kupata msaada na matibabu ya uzoefu wa malezi ya utotoni? Tunaona kuna kliniki za afya ya akili zinaweza kusaidia, hospitali za serikali zinaweza kusaidia, vituo vya usaidizi wa kuachana na matumizi ya pombe na dawa za kulevya pia vinaweza kumsaidia mtu kurekebisha yale matatizo ambayo yametokana na uzoefu mbaya wa utotoni. Baada ya kuwasilisha kuhusiana na uzoefu mbaya wa utotoni, niseme tu kwamba tatizo la uzoefu mbaya wa utotoni ni tatizo nyeti kwenye jamii yetu na lina madhara makubwa ya kiafya. Hivyo ni muhimu sana sisi kuweza kuwa makini katika utaratibu wa mifumo yetu ya kuishi. Ni kuombe hosti, wakati nilipokuwa ninawasilisha, nina slide ambazo zinaelezea athari za uzoefu mbaya wa utotoni. Sijajua nimepata matatizo gani ya kiufundi, lakini niombe kama utaniruhusu niweze kushare slide nyingine ambayo inaonesha
Ndio, unaweza kuendelea, hamna shida.
okay. Slide yetu ya pili inayoonyesha okay, yes. Tafadhali niombe kama unaweza kuconfirm inaonekana na kusikika vizuri, Mr. Biseko.
Hapa inaonekana slide, ninaiona slide ya hitimisho.
Ah, okay.
Ndio.
Sawa. Slide ya hitimisho. Niombe sasa kama unaweza kudhibitisha slide mpya inaonekana.
Hapo naona ni faili, maybe kama unge cancel hiyo folder alafu hiyo ndio ingeweza kuonekana.
Naam.
Inaonekana ni faili, bado document hujaifungua.
Okay. Hapo.
Ehe, hapo sasa tu utatusaidia kuzoom.
Sawa, iko sawa
Naamini hapa sasa inaonekana, tafadhali.
hapo, inaonekana.
Asante sana. Ndugu zangu, tafiti iliyofanywa na wenzetu wazungu iliweza kutuonesha yafuatayo. Ukiangalia hapo kwenye B, Bravo, adverse childhood experience have a strong dose response relationship. Uzoefu mbaya wa utotoni una mahusiano makubwa sana na shida tutakazokutana nazo ukubwani. The more ACE a person had, the greater the risk. Kadiri mtu anavyokuwa na ACE nyingi, ndivyo anavyokuwa kwenye hatari kubwa ya matatizo ya kiafya na ya kijamii. Tunaposema anakuwa na ACE nyingi, maana yake kuna zile namba 1, 2, 3 nilizokuwa nazitaja pale nyuma. Endapo itaonekana mtu ana uzoefu wa adverse childhood experience 4 au zaidi, yani kwamba alifanyiwa ukatili wa kingono, alipigwa, alitukanwa kwa maneno na alinyanyaswa, zikiwa 4 au zaidi, tafiti inasema huyu mtu yuko kwenye hatari mara 2.5 zaidi ya binadamu wengine wa kawaida kupata matatizo ya afya au mfumo wa upumuaji. Pili, inasema mtu akiwa amefanyiwa ukatili utotoni, uzoefu mbaya kwa vyanzo 4 au zaidi, yuko kwenye hatari kubwa ya kupata depression mara 4 zaidi ya binadamu wa kawaida. Pia inatuonyesha anayepata uzoefu mbaya kwa kuwa na vyanzo 4 au zaidi, kuna hatari mara 7 zaidi ya kuangukia kwenye ulevi, unywaji wa pombe wa kupindukia zaidi ya wa kawaida yule ambaye hakufanyiwa. Lakini pia tunaambiwa yuko kwenye hatari mara 10 zaidi ya kujiingiza katika utumiaji wa dawa za kulevya kwa kujidunga, na endapo atakuwa ana asee 6 au zaidi, yani zile sababu 6 au zaidi, tafiti inasema yuko kwenye hatari ya kuishi miaka 20 pungufu zaidi ya miaka yake ya wastani aliyokuwa anapaswa kuishi. Na tafiti imeonyesha, ukiangalia hapo kwenye C, madhara makubwa ya kiafya yanaangukia zaidi katika matatizo ya moyo au magonjwa ya moyo kama vile stroke, kiharusi, diabetic, kisukari na obesity, kuzidi uzito. Autoimmune disorder, huyu mtu anapata shida kwenye kinga ya mwili, kuna uwezekano akapata kansa au maumivu makali ya muda mrefu, na zaidi anaweza kuendelea kusumbuliwa na tatizo la kupata usingizi. Katika matatizo ya afya ya akili, mtu ambaye alipitia uzoefu mbaya wa utotoni ata experience sana depression, anxiety na post traumatic stress disorder, huzuni au msononeko huo mkali, wasiwasi na kiwewe. Mtu huyu atapata dissociation of emotional dysregulation. Ni mtu atakuwa na experience hisia mchanganyiko, furaha na huzuni vinachanganyika kwa wakati mmoja, au kwenye furaha yeye anahuzunika, kwenye huzuni anafurahi, na kushika kwenye balance ya matukio, fikra na hisia zake. Lakini pia tunaambiwa kwenye tatizo la afya ya akili kuna uwezekano mkubwa huyu mtu akaingia kwenye mawazo, fikra na uhalisia wa vitendo vya kutaka kujiua. Na upande wa kitabia ambao ni namba 3, wengi huangukia kwenye kujihusisha katika uvutaji wa sigara, kula kupita kiasi na matumizi ya substance. Wengine huwa wanaangukia kwenye tatizo la kupenda kungonoka au kuishi kwenye ngono hatarishi, kujamiiana mara kwa, sipendi kutumia neno kujamiiana, kusocialize. Sexual behavior ni kungonoka, ngono zembe za hovyo.
Lakini bado kitabia, mtoto mwenye uzoefu mbaya wa utotoni unaonyesha ni vigumu kwa huyu mtu kuweza kuwa anafanya vizuri katika masomo yake anapokuwa shuleni. Madhara ya nne katika tafiti iliyofanyika yanaonekana katika jamii, ambapo watu waliopitia haya magumu ya utotoni wanakutana na shida ya kuweza kuhandle mahusiano. Hii tunaiona sana kwenye siku zetu za leo. Imekuwa shida wanawake na wanaume ndoa kutulia. Wakati fulani tunadhani labda ni shetani yuko kazini, ni kweli, lakini pia inawezekana na uzoefu mbaya wa utotoni unachangia katika watu kupata nyakati ngumu za kuwa na mahusiano mazuri na wao wenyewe, na wenza wao, na Mungu na jamii. Madhara mengine yanaonekana katika vurugu, fujo zile za nyumbani, kukosekana kwa utulivu kati ya baba na mama, baba na watoto, mama na watoto na kadhalika. Na mwisho tunaweza kuona madhara yanayojitokeza katika kupambana na umaskini. Hii inaweza ikachangia kuongezeka kwa umaskini, watu kukosa makazi na matatizo mengine yanayofanana na hiyo. Baada ya kuyasema hayo, niombe kurejea tena kwenye hitimisho langu, ndugu zangu, kwamba matatizo ya uzoefu wa utotoni kwa sasa ni nyeti, ni mtambuka. Ni vizuri na ni muhimu sana kwetu sisi kila mmoja kuona namna ya kuongeza uelewa, kukuza ufahamu, ujuzi wa namna ya kutambua kiwango chake alichoathiriwa yeye, kuwalinda watoto wake na uzoefu mbaya wa utotoni, na wale ambao tayari tuko katika viashiria vya kuwa na matatizo haya, tuangalie kwa haraka namna ya kupata msaada wa kisaikolojia kutoka kwa wataalamu wetu. Wale ambao hatuna uwezo wa kuwafikia wataalamu wetu wa saikolojia, hospitali za wilaya, rufaa na mikoa zipo, unaweza kwenda kwenye vitengo vya afya ya akili, watakusaidia. Wale ambao tayari tumeshajiingiza katika uvutaji bangi, unywaji wa pombe kupita kiasi, utumiaji wa dawa za kulevya na mihadarati, basi tunaweza kufika kwenye kliniki za tiba ya dawa, Medical Assisted Treatment Clinic, kama vile Mat Clinic. Tunaweza kuwasiliana na watu wa Sober House wanaotoa huduma hizi. Unaweza kuwasiliana na sisi recovery coaches na addiction workers. Tunaweza kukushauri wapi uanzie ili uweze kuwa salama dhidi ya matatizo haya au kujiendeleza kiujuzi katika malezi ya watoto wako ili wawe salama. Baada ya kuyasema haya, nirudie tena kumshukuru sana hosti wetu Mr. Biseko pamoja na mkurugenzi wa Akili Huru Madam Tusi Mwakalundwa na wote ambao mmekuwa na utulivu wa kunisikiliza, niseme asanteni sana. Kwako Director Biseko.
Asante sana Mr. Karume, mada imekuwa ni nzuri sana. Sasa huu ni wakati mzuri wa kuweza kuleta yale maswali kwa mtu ambaye ana swali. Kuna aidha unahitaji kushare uzoefu fulani ambao umewahi kuupitia na katika haya yaliyoelezwa hapo kweli yanaonyesha ni sahihi, ama kuna mtu ana swali? Ndio muda wenyewe. Karibuni sana. Unaweza ukatype swali hapo kwenye chat box ama uka unmute mic yako ukaifungua tu hapo alafu ukaendelea na swali. Karibuni sana.
Hello.
Karibu.
Inasikika?
Ndio unasikika, karibu.
Okay, asante sana Mr. Biseko, lakini pia nipende kumshukuru aliyetoa mada nzuri. Mungu akubariki sana kwa mada bora kabisa ambayo nafikiri ni this is a contemporary topic which is very very important especially kwa wazazi ambao wanaweza kuwa cause of the problem kwa watoto in the future, kwa maana ya kwamba umezungumza sababu nyingi ambazo zinaweza kupelekea watoto, of course maanake hiyo changamoto haitokei hapo hapo, lakini throughout the years anapoendelea kukua Yale matendo na action mbalimbali ambazo mtoto amezi experience zinamletea shida. Kwa hiyo wazazi nafikiri they have to listen this best presentation kwa asilimia nyingi sana. So nilikuwa na tamani nikuulize swali nikiangalia changamoto ya afya ya akili kwa watu ambayo si niwekeje, najaribu kufikiri, ulisema ile point ya kuadabisha watoto viboko au harsh treatment ambazo zimepita kwa watoto. Nikiangalia generation to generations na ni kama najiridhisha, hata kama tafiti zinaweza kuwa zimesema, lakini ni kama najiridhisha kwamba watoto ambao wengi hawajapita kwenye kuadabishwa, sio kuadabisha kule kwa ukatili, hapana, kuadabishwa kwa viboko kama generation yetu au generation yako, namna ambavyo ulipita, ninafikiri wana shida sana ya afya ya akili kuliko hata wale ambao walipita kwenye hizo process za kuadabisha, traditional ways za kuadabisha, kuliko hizi ambazo sasa hivi wazazi wanaweza kuziimplement, sijui nimekunyima chakula, sijui nimefanyaje. Ninaona kama hawa ndio wanapata shida, watakuja kupata shida kubwa zaidi, au wanapata shida kubwa zaidi za afya ya akili huko mbele, kwa sababu hawana nguvu ya ile pain. Najua sometimes mtoto kupata pain haina maana kwamba ile pain inamuua. Ina maana kwamba ile pain kwanza inamfanya kuwa strong, kwa sababu hawa watoto wengi hawaja experience maumivu. Nataka kujiridhisha kwamba pia inaweza kuwapelekea kuwa na shida ya afya ya akili, kupelekea kujiua endapo wanapokutana na hard times, wanapokutana na hard times. Sijajua kama nitakuwa nimeeleka ninavyozungumza, lakini ningetamani kusikia presenter, how do you see this kwa current generation ambayo kwa kweli haichapwi kabisa kabisa kabisa, mpaka na shule zipo na adhabu zake ukiziangalia not much tradition, ni hizo modern ambazo ziko influence na mifumo mingine, lakini nafikiri kwa experience yangu, kwa namna ambavyo na observe generation growth, ninaona kama hao ndio wanaharibikiwa zaidi kuliko hata sisi ambao tulipita kwenye kutandikwa viboko vitatu vinne vitano hivyo na adhabu nyingine mbalimbali ambazo tulizipitia, na pia wanakosa nguvu ya kuhimili maumivu. Resilience kwao ni ndogo sana. Sasa sijajua how do you comment on that, kuwasaidia to the current generation katika hilo eneo la kuhimili maumivu, na maumivu yanatokana sometimes na experience ya kufight pain unayokutana nayo pale unapokuwa either upo kwenye hard situation. Sijui kama nitakuwa nimeeleweka kwa sababu niko barabarani, lakini at least kama utakuwa umepata kitu tafadhali nitaomba nikusikie, lakini ndio hivyo tu nitaka kusema. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Amina, asante sana Mr. Beatus kwa swali zuri. Mr. Karume, kama unaweza kurespond hapo, karibu.
Asante sana Mr. Biseko. Ni mshukuru sana Mr. Beatus Saulo kwa swali zuri sana kwamba tuko kwenye kizazi hiki cha sasa hivi cha watoto ambao suala la wao kuadhibiwa kidogo linaepukwa, na matokeo yake tunakuwa na kizazi ambacho hakiwezi kukabiliana na misukosuko ya kijamii, kihisia na kwa maisha kwa ujumla wake. Je, hili swala mimi kama mimi ninalionaje? Kwangu mimi ninachelea kusema kwamba swala la kumwadhibu mtoto ni la lazima. Mtoto anapokosea ni lazima aadhibiwe. Na kwenye swala la adhabu sio tu mtoto, hata mtu mzima pia naye anapokosea ni muhimu aadhibiwe. Kinacholeta shida katika uzoefu mbaya wa mtotoni, hii adhabu inayotolewa ni adhabu sahihi? Ni kipimo gani tunachokitumia tukasema kwamba hii adhabu ni sahihi, lakini adhabu hii iliyotolewa, huu ni ukatili? Kwa uzoefu wa kwangu mimi mwenyewe katika malezi, watoto wa kwangu ni kweli wamekuwa wanakosea. Wakati fulani mtoto anaweza Akamsema vibaya mtu mzima, yani akaonyesha kutokuwa na adabu. Kutokana na uzoefu wa huduma za recovery, adhabu si lazima inayompa mtoto maumivu. Mfano wa adhabu ambayo nimekuwa nikitoa mara kwa mara, ninapokwenda mjini na kurudi, watoto wako watatu, wawili nawanunulia zawadi, huyu mwingine simnunulii, na anaponiuliza, "Baba, kwa nini hujaninunulia na mimi zawadi, tena ni ndogo tu, pipi au biskuti, wakati wenzangu umewanunulia?" Namwambia ninakuadhibu kwa sababu huna adabu. Kinachotokea, huyu mtoto anapomuona mtu mzima anawahi kwenda kumsalimia au anaonesha heshima, akiamini kabisa kwamba nisipofanya hivi sitapata zawadi. Adhabu ya pili ambayo nimekuwa nikiitumia ni kulala. Watoto hawapendi kulala. Kwa hiyo yule anaye misbehave wakati wenzake na waruhusu waende wakacheze, yeye namwambia leo hautacheza mpaka kesho kwa sababu ulikosea hiki na hiki na hiki. Ipo adhabu ya tatu ambayo ninaitumia, japo si nzuri sana, ni silent treatment. Namwambia tu mtoto kwamba leo sitaongea na wewe wala sitacheza na wewe mpaka utakapokuwa unaonesha adabu na unaishi kwa utaratibu. Sasa nilipojaribu kutumia hizi adhabu niliona zimeniletea mimi matunda mazuri, kwa sababu watoto walirudi kukaa kwenye mstari. Tunapokuja kutumia adhabu zenye maumivu, kwa mfano kuchapa mtoto, ninaikubali nayo ni sahihi, lakini kama nilivyosema hapo mwanzo, Mr. Saulo, je, huo uchapaji tunapimaje kwamba huu ni adhabu na huu ni ukatili? Unaweza ukamchapa mtoto fimbo mbili akachanika labda kwenye nyama. Mfano hai kwangu mwenyewe, mzazi wangu aliwahi kunichapa, alitumia mkanda wa kiunoni ukanipasua chini ya jicho. Ilikuwa ni moja tu pap, ikanilazimisha mimi kupelekwa hospitali. Bahati mbaya kwenye kufika hospitalini, mzee hakusema ukweli, akasema huyu mtoto amedondoka, alikuwa anacheza, wakati mimi najua amenipiga. Kile kitu kimeishi kwa zaidi ya miaka 30. Siku moja tuko katika stori za kirafiki, nikamwambia hivi, wewe mzee, kwa nini ulinipiga mpaka ukani
Umepotea kwenye line, hausikiki.
ilitokea, naomba unisamehe. Sasa nikijiangalia kitendo kimetokea zaidi ya miaka 40 imepita, lakini mpaka leo mimi kinanitesa, ninacho, na nikizungumza wakati mwingine watu wanashangaa, mbona hilo jambo ni la zamani sana. Haikuishia hapo, mwalimu shuleni ananichapa, yani ananichapa kama anaua nyoka. Unamuuliza mwalimu, unavyonichapa hivi kwa sababu tu nimekosa hesabu za mara, nitumie kabisa sisi tuliosoma shule za Kayumba, yaani unanichapa kwa sababu nimekosa hesabu. Badala ya kunielimisha unijiuliza sasa kuna maana gani ya kwenda shule? Ni afadhali nikae labda fundi seremala au mtengeneza matofali niwe na mtoto. Iko adhabu ya tatu ambayo inahusisha maneno,
Sijajua kama ni kwenye line yangu tu, kama unapotea potea hivi.
miguu yake kama wajomba zake. Sasa hata kama miguu yangu mimi ni mizuri, yale maneno yanaishi. Ninapokuja huku kitu kingine cha kuni na dawa za kulevya, watu wanaangukia kwenye kutumia mihadarati au kuwa makatili bila sababu. Kwa hiyo uzoefu wangu mimi ambao ninaweza nikakupa Bwana Saulo ni kwamba ni muhimu watoto kuadhibiwa, lakini adhabu hiyo isitengeneze uzoefu mbaya utakaokuja kumfanya mtoto aje kuwa wahovyo ukubwani. Asante sana.
Asante sana, nimeelewa baba.
Asante, asante sana. Kuna swali lingine hapa, kuna comment hapa. Asante sana kwa meeting nzuri kweli, leo nimejifunza kuwa kwa asilimia kubwa ya matatizo kutokana na background ya maisha ya utotoni. Ni kweli familia za sasa asilimia kubwa hazina usimamizi wa jirani kwa watoto. Nasema hii elimu ni ya muhimu sana, asanteni sana. Okay, tunakushukuru sana kwa ujumbe mzuri. Kama kuna mtu ambaye ana swali, ana comment, unataka kushare uzoefu wako, pia lengo kubwa ni kujifunza, kwa maana tunaamini wote tunajifunza, kila mtu ana historia yake, tuweze kujifunza kwa pamoja. Karibuni sana, unaweza uka unmute mic ama ukaandika ujumbe. Karibuni sana.
Habari za leo.
Nzuri, karibu.
Asante. Nashukuru sana Mr. Karume kwa ajili ya session ya leo nzuri sana. Nashukuru sana kwa ajili ya tumejifunza ACEs ambazo najua ni kitu cha muhimu sana na wengi wetu tumejitathmini. I hope tumejitathmini na kuona wapi ambapo tunaweza tukajirekebisha na wapi ambapo tunahitaji msaada. Nilikuwa nataka kuongezea kidogo tu kwenye suala la adhabu. Think kitu kimoja ambacho ni cha msingi ni mtoto kujua anaadhibiwa kwa nini. Shida sio adhabu. Mara nyingi unakuta mtu amefanya labda kitu anakuta tu bao hilo nyuma yake hata haelewi kwani nimefanya nini, mbona nimepigwa libao. Sorry. Ama ameongea kitu like kabla hujamwadhibu mtoto inatakiwa aelezewe kwa nini anaadhibiwa ili kwamba ajue kitu kila alichofanya ni kibaya. Maana ukimpa tu adhabu bila yeye kuelewa kitu alichofanya, it means atarudia tena ile kosa, alafu tena utamwadhibu, alafu atarudia, alafu utamwadhibu, alafu sasa ataona anaonewa kwamba yeye kila siku anapigwa tu. Lakini kitu kingine ni hiyo ambayo ndio ngumu hapo, proportionality ya adhabu na kosa lazima viendane. Ndio hapa alipokuwa anaongea Mr. Karume, unakuta mtu amekosea hesabu moja, mi nazikumbuka sana hizo, na nadhani ndio maana hata watu wengi tuliomo humu wachache walibarikiwa, lakini wengi hesabu tulikuwa hatuipendi kabisa, maana walimu wa hesabu walikuwa wanajua kuchapa kuliko walimu wote. Mnachapwa, umekosea kimoja, mnachapwa, mnachapwa, mnachapwa miguu. Silikuwa kuna mtu alikuwa anatuchapaga, anatuimbia, tunaimba diblo dibala. Hiyo diblo ni double hands upande wa chini, double hands upande wa juu, anawachapa juu na chini. Kwa hiyo inakufanyia association, negative association kati ya kile kitu ambacho yeye anadhani anakifanya kwa upendo, lakini kumbe kinakuletea negative correlation. Kwa hiyo nadhani cha msingi ni hiyo pia, yani proportionality ya adhabu na kosa. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho sometimes eh, kuna namna ambavyo sio kwamba ni mtoto amefanya kosa, lakini saa nyingine unakuta mzazi tu hataki kusumbuliwa, labda mtoto amekuja kuuliza swali afu kuna wageni utasikia wewe nawe toka hapa nenda hivi. Yaani kwa kuna namna ambavyo inabidi tuanze kubadilika kama wazazi, lakini inabidi tuanze kuelimishana, kujua namna mpya ya kulea hichi kizazi, maana hichi kizazi hakiko sawa na kizazi chetu na kizazi kingine kilichopita. Kwa hiyo inabidi tujifunze namna gani mpya za kuweza kulea watoto ili kuwajengea huo umadhubuti, kwa sababu nimeona pia effect za kutokuwa na mipaka, watoto wamelelewa bila mipaka, watoto wamelelewa bila kujua consequence za vitu vyao. Kwa hiyo tunawaona wengi ambao tumewaona sasa hivi generation wako. Mimi ni mwalimu hapo chuoni, nilikuwa naangalia watoto hawaelewi sense of consequence kabisa, na kwa mara ya kwanza ninaanza kupata wazazi wanakupigia simu kwa ajili ya mtoto wa chuo kikuu. Hicho ni kitu nilikuwa sijawahi kukiona, maana by the time mtoto anafika chuo kikuu anatakiwa aweze kujua kujisimamia mambo yake mwenyewe, lakini zote hizi ni effects za malezi ambazo sasa huyu mtoto akienda kazini sijui ataishije ili aweze kuwa impactful katika maisha ya jamii. Kwa hiyo lazima kuwe na balance. Adhabu ni kitu cha kawaida na ni part of malezi, ila lazima ziwe zieleweke na mtoto aelewe kwa nini anaadhibiwa, lakini ziwe proportional pia. Ni hilo tu, asanteni kwa session ya leo.
Asante sana mkurugenzi, asante sana. Kwa kweli alichokisema ndio hivyo. Wakati fulani tunashindwa kutoa maelezo ya hizo adhabu ambazo zinazotakiwa kufanyika, na ni kweli Ninakumbuka hata mimi binafsi tu kipindi hicho nilikuwa nikicheza na mwenzangu tunayefuatana, alalala. Yaani ilikuwa imefikia stage ambako mtoto akilia tu huko anajua hawa watu wameshapiga mtu huko. Kwa hiyo unarudi hata uulizwi ni bakora, ni bakora. Kwa kweli ni vizuri. Unaona Neema ume unmute, karibu.
Na asante, habari za jioni.
Salama, karibu.
Ni mi nilikuwa naomba kuchangia kwenye kuhusiana na kumtengenezea mtoto emotional stability, kwa sababu watoto wengi wa miaka hii wazazi wanalalamika kwamba watoto wamekuwa hivi, wamekuwa hivi, sawa sawa kabisa. Lakini kipindi cha utotoni ni kipindi hasa kuanzia miaka 5 mpaka miaka 10. Ni kipindi ambacho unatakiwa umtengenezee mtoto emotional stability, yaani aweze kupambana na hisia zote anazokutana nazo. Kwa mfano, akiingia kwenye conflict, aweze kufanya conflict management, kwamba anavyogombana na mwenzake ajue kujisimamia emotionally kwamba huyu amenipiga, baada ya kunipiga, what next? Je, ni kwamba ninamrudishia au ninalia au baada ya lile tukio emotionally huyo mtoto anabakije? Hicho ndo kitu ambacho unatakiwa wazazi wengi wa invest kwenye utoto, lakini vile vile kumsaidia mtoto kama amepata emotion ambayo ni ya kumuumiza, anakopu vipi na environment ili yale maumivu yaweze kutoka. Sasa shule ya jinsi gani ya kuweka emotional stability huwaga haina darasa, ni ile malezi na makuzi mtoto aliyopata. Amepigwa na mwenzake, anakuja analia, wewe unampiga zaidi, unamwambia acha ujinga, wewe ni mtoto wa kiume, pambana. Hujamsaidia emotionally, ni kwamba umeendelea kumuua. Kwa hiyo anaona kwamba anajitafutia solution mwenyewe, sahihi kabisa, lakini hujamfundisha kwamba akipigana na mwenzake akaumia, anatakiwa afanye nini, yaani kucope na ile situation. Kuna wale ambao wanakutana na emotional ngumu wakiwa wadogo, kwa mfano kama mtoto aliyefiwa na mtu wa karibu, alafu akaenda kwa mtu mwingine, anapitia hiyo trauma hapo katikati. Emotionally huyu mtoto anatakiwa atengenezewe stability ambayo itakuja kumsaidia hata huko mbele ya safari. Lakini wengi huwa ile siku labda ya msiba watampetipeti vizuri, lakini baada ya pale anaingizwa kwenye mazingira ambayo yanamdestroy emotionally, haimsaidii kukua. Sasa jamii kama jamii tunatakiwa tuinvest sana kwenye kumfundisha mtoto how to be emotionally stable kwenye mazingira yote, na kama akipitia nyakati ngumu anakopu vipi na zile nyakati ngumu, na kumfundisha kwamba nyakati ngumu haziishi milele, zina season. Yani kuna season ambayo atakuwa kwenye wakati mgumu, lakini kuna season ya happiness. Je, akipitia kwenye wakati mgumu kama mfano wa kufiwa na mtu wa karibu au labda kuumia au kuugua muda mrefu ama kupata vitu hivyo ambavyo vinaumiza hisia, anatokaje hapo? Hiyo ndo wazazi wanatakiwa wainvest sana, kwa sababu vitu vingi ambavyo tunavipandikiza kwenye umri wa miaka 6 mpaka 10 vinakuja kutokeza vizuri na kufanya kazi vizuri mtu anavyofikisha umri wa miaka 21. Ndio maana yake unakuta mtu akiwa na umri wa miaka hiyo ya hapo, kama alifanyiwa ukatili, anakuja kuonyesha ukatili akifikia umri huo wa miaka 21. Kama ni mkatili, anakuwa mkatili kweli, kwa sababu ya yale maumivu ambayo yalitengenezwa wakati akiwa mdogo. Kwa hiyo emotional support, emotional stability ya mtu inatengenezwa kwenye umri mdogo. Asante kwa kunisikiliza.
Karibu sana Neema, asante kwa mchango mzuri. Kwa kweli ulichokisema ni kitu sahihi kabisa kabisa, na hapo hiyo picha inakuja kama kwa wazazi, ni kama kila mzazi anatakiwa awe ni mwanasaikolojia, kwa maana kwamba kujifunza iwe ni pati ya maisha yako.
Kila siku ujifunze vitu vipya ili uweze kuwafundisha hao wananchi ambao utakuwa nao hapo. Ana hivi hivi ndio itakosea. Nampenda kumquote presenter mmoja wa kwetu aliyowahi kupresent akasema kuna baadhi ya wazazi wanafuga watoto na kuna wazazi ambao wanalea watoto. Sasa ili usiingie kwenye kundi la kufuga mtoto, inabidi uinvest sana kwenye kujifunza ili ujue namna gani ya kuweza kuwa treat hao watoto na kuwaelekeza kwa usahihi. Kama kuna comment nyingine, muda wetu na wenyewe unakimbia. Swali labda la mwisho ambayo itaulizwa kwa dakika moja.
Naomba presenter labda kama anaweza ongea kidogo kuhusu hizi athari zinajitokezaje kwenye mahusiano ya ukubwani, kwa sababu tumeongelea sana watoto, lakini najua wengi tu hapa ambao bado hawana watoto, lakini wanaona madhara ya haya malezi. Je, malezi ya utotoni yana athari gani kwenye mahusiano ya ukubwani?
Asante sana Madam Tuse. Ni kweli malezi, uzoefu wa malezi ya utotoni yana mahusiano makubwa sana na ukubwani. Kama nilivyowasilisha hapo awali, mtoto aliyeona majanga makubwa, ameona watu wanakatika miguu, mwizi anachomwa na tairi, ameona baba anampiga mama, ameona vitendo kwa mfano vya ubakaji na ulawiti. Kwa Tanzania tunasema vipo, lakini si vikali sana. Lakini kuna wenzetu ukiangalia kwenye nchi kama ambazo zina machafuko kama vile labda nchi za jirani tunaweza kuiona kule, lakini hapa kwetu kuna baadhi ya maeneo kama yale ya Uswahilini. Mahusiano yanakuja kwamba ukuaji wa kiakili wa mtoto unazingatia sana ile milango ya fahamu nini inapokea. Milango ya fahamu inapokuwa inapokea matukio yanayoshtusha, kuumiza, inaenda kuweka kwenye akili ya kina kumbukumbu mbaya ambazo zinatunzwa huko, na anapokuja kufikisha umri wa miaka kuanzia 21, zile kumbukumbu mbaya ambazo zilikuwa zimeganda kwenye akili ya kina huwa zinaanza kuleta usumbufu katika utambuzi, zinasumbua kwenye cognitive ya thinking ya huyu mtu. Kumbukumbu hizi zinapokuwa zinakuja, wale ambao wanakuwa wana uwezo wa kuongea, ambaye sasa miaka 21 tunasema ni mtu mzima, sio tena mtoto. Baadhi yao ndo wanapata nafasi kwenda kwa viongozi wa dini, kwenda kwa madaktari, kwa marafiki, kwa wataalamu wa saikolojia na kupewa usaidizi. Vipi sasa inakuja kuathiri mahusiano? Mahusiano yanagawanyika kwenye maeneo manne. Eneo la kwanza, mahusiano na yeye mwenyewe huwa yanakuwa mabaya. Kwa hiyo utamkuta huyu mtu hana nidhamu ya kimahusiano na yeye mwenyewe kwenye kula, kwenye kuvaa, kwenye kuishi, kwa maana labda makazi, kulala, kutunza afya yake, kujilinda na kadhalika. Na baadhi yetu tumeweza kuona kuna baadhi ya watu unaweza kumkuta ana kazi nzuri au ana kipato kizuri, lakini uvaaji wake unatilia mashaka, yaani hauna mahusiano na kile kipato chake. Hatusemi avae nguo za gharama, lakini hayuko nadhifu. Wengi tunaamini mtu anapokuwa hayuko nadhifu, labda ni umaskini ndio unamsumbua, lakini kuna watu tunawaona hata mavazi nadhifu, ile inaweza ikawa ni kiashiria cha uzoefu mbaya wa utotoni unaokuja kumletea mtu mahusiano mabaya na yeye mwenyewe. Kuna watu tunawaona hawana adabu kwao wao wenyewe. Anaweza akaamua kujisaidia barabarani hata kama ni mchana, hajalewa wala hatumii kilevi, na haoni kwake kama lile ni jambo la hovyo. Sasa unapojaribu kumtafakari mtu kama huyu, mahusiano yake na yeye mwenyewe, unakosa majibu kwamba anawezaje akafanya kitendo kama hiki. Tuna watu tunawaona wana umri mkubwa, mtu ana miaka 40, 50, 60, Anaingia kwenye mahusiano na kitoto cha miaka 17, 18, na mwingine anaoa kabisa mpaka kuoa. Sasa unakuwa unajiuliza, huyu mtu mahusiano yake na akili yake na yeye mwenyewe yako sawasawa kweli? Sasa hivi tunawaona huko, ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unaweza kuona kuna wale wamama huwa wanavaa madera, wanacheza ngoma fulani hivi, wanainama alafu wanatingisha sehemu zao za kukalia kwa namna fulani hivi ambayo kwa mtu mwenye akili timamu ukijaribu kuvaa kiatu cha yule mtu na kujiuliza, hivi huyu huu mchezo anaocheza, yani haoni kwamba unamuondolea ile staha yake? Sasa inapofika mtu mahusiano ya kwake na ye mwenyewe ni ya hovyo, ukimfanyia assessment vizuri, utakuja kugundua kwamba katika uzoefu wa malezi yake ya utotoni, aidha wazazi wake walikuwa na shida au walezi wake walikuwa na shida ambazo hawakuzishughulikia, na zile shida tena zikaja kumwangukia na yeye, ambaye ndio matokeo tunayaona ukubwani. Eneo la mahusiano ya pili ni kati ya yeye na mwenza wake. Hapa ndio tunaona kwenye ulimwengu tulionao sasa hivi ambao ndoa zimekuwa ngumu kutunzwa na mahusiano yamekuwa magumu kutunzwa. Bahati mbaya zaidi utakuta hawa watu wote wawili walipitia uzoefu mbaya wa utotoni. Kwa hiyo huku ukubwani kila mmoja anakuwa anamshangaa mwenzake, anaona mwenzake hayuko sawa. Wakati anasubiri angalau aweze mwenzake aweze kujitambua kwamba hayuko sawa, kumbe na yeye mwenyewe anayesubiri mwenzake ajitambue naye hayuko sawa. Ikitokea bahati nzuri hawa watu wakafunga ndoa wakaoana au wakatengeneza familia, ndio pale unakuja kushangaa inatokea familia moja ya ajabu ambayo jamii yote inakuwa inajiuliza, hivi hawa watu ni baba kalewa, mama kalewa, wako nyumbani wanalewa na wanampa mtoto pombe naye analewa. Kwa hiyo mwisho wa siku yule mtoto na hawa wazazi wote wanaingia kwenye ulimwengu wa mahusiano mabaya kati yao na wao wenyewe. Mahusiano ya tatu ni kati ya mtu na Mungu. Tunaposimama kiroho, tunasema kabisa kwamba kanuni na misingi ya kiroho ndiyo inayotuongoza kwenye maisha ya kila siku: upendo, uchamungu, unyenyekevu, utu wema, fadhili, upole, kiasi na kadhalika. Mtu mwenye uzoefu mbaya wa utotoni hawezi kuishi katika misingi ya kiroho, na ndio hawa tunawaona ambao wengine kwa sisi tunatoa huduma za addiction ni watu ambao wana addiction za crime. Yaani anaweza akatolewa jela saa 7 mchana kwa kosa la wizi wa kutumia silaha, saa 10 unamsikia tena amefanya tukio la wizi wa kutumia silaha. Sasa mpaka unajiuliza, hivi huyu mtu hana hata hofu ile ya Mungu kwenda kutumia silaha na kumshambulia labda mlinzi, kupasua ubongo pale? Anaenda jela, atafika, atafanya fanya anavyofanya, labda atafanikiwa, atatoka tena. Mwisho wa siku kwenye mitaa yetu huwa tunajua ile familia ya nyumba ile pale ni familia ya majambazi. Sasa watu kama hawa tunasema mahusiano yao na Mungu aidha hayapo au ni mabaya. Na mahusiano ya mwisho ambayo yanakuwa magumu sana kutokana na uzoefu mbaya wa utotoni ni mahusiano na jamii zetu. Kuna watu ambao tunaishi nao kwenye jamii zetu ambao hata wakifika kwenye vikao vya kijamii watu wote inabidi tunyamaze, kwa sababu hata ukiongea kitu cha maana atakukosoa na atakushambulia kwa maneno. Lakini tunawaona wengine kama wale waliokuwa wapiga debe zamani ambao sasa hivi ni mawakala wa mabasi, angalau wameboresha kidogo, lakini zamani ilikuwa kuna hiyo jamii ya wapiga debe ambao hawana mahusiano mazuri na jamii, kiasi ambacho ilifikia hatua kazi ya kupiga debe ilikuwa inaonekana ni kazi ya wapuuzi fulani ambao wameshindikana, hawawezekaniki, ndio maana wameishia kwenye kazi ya kupiga debe. Sasa tukiangalia mahusiano ya hao watu na jamii tunazoishi, tunapata ushahidi wa moja kwa moja kwamba malezi ya utotoni, uzoefu wa utotoni usipoangaliwa kwa makini katika miaka hii tulionayo sasa, bado sisi ambao tulipita kwenye uzoefu mbaya miaka ile tutaendelea kuwa wabaya, kushindwa kutunza mahusiano, na wale watoto wetu ambao tutawazaa leo, kwa sababu na sisi tayari kichwani huku nati hazijakaa sawa, inawezekana na sisi tukawa tena mawakala wazuri wa kutengeneza watoto ambao hawataweza kuja kuwa na mahusiano mazuri, kwa maana ya kuwa baba, kuwa mama, kuwa mume, kuwa mke katika miaka ijayo. Kwa hiyo kwa kulisema hili, Madam Tuse, niombe tu kusisitiza pale kwenye ushauri wangu kwamba ni muhimu sana kabla hatujawanyooshea vidole watoto, pia tujiangalie na sisi, je, kule tulikopita kwenye utoto wetu, ule uzoefu mbaya umetuathiri kiasi gani leo, ili tujitengeneze tuweze kutengeneza mahusiano mazuri. Lakini pia tuendelee kujikumbusha kuto wajeruhi watoto wetu kwa siku ya leo, ili miaka 15 20 ijayo tuwe na jamii salama ambayo haijaathiriwa na uzoefu mbaya wa utotoni. Asante sana Madam Tuse.
Asante sana, asante sana Mr. Karume. Kwa kweli hiyo imekuwa ni kama summary ya somo zima la leo ambalo tumejifunza. Kwa hivyo hiyo ni nafasi ya pekee ya kwa kila mmoja kutafuta karatasi nyeupe akaanza kujifanyia tathmini, yeye yuko upande upi na anatokaje ili aweze kuwa katika upande ulio sahihi zaidi. Ana mwisho wa siku unahitajika uwe bora, wanaokuzunguka pia uwafanye wawe bora kupitia wewe. Kwa hivyo tunakushukuru sana Mr. Karume. Muda wetu umekwisha, lakini kama una final remark yoyote ya kusema ili mtu kama hajasikia vyote basi asikie nini siku ya leo.
Asante Director Biseko, najua umetoa hiyo kwa ajili ya uchokozi, maana wewe huwa nakushambulia sana. Sawa, kwenye rimaki yangu ambayo naweza nikaitoa ni kwamba wataalamu wapo, watu wa kusaidia kutusaidia tuweze kutoka kwenye mtego wa mateso kutokana na uzoefu mbaya wa maisha tulioishi utotoni wapo, tusiache kuwasiliana nao. Akili Huru pia ni moja kati ya taasisi ambazo zinatoa sana huo msaada kwa mtu binafsi, zinatoa msaada kwenye makampuni, kwenye mashirika, mashuleni, vyuoni, kwa kuwasaidia watu ambao wanapitia changamoto za kihisia, changamoto za afya ya akili na vifungo vinavyotokana na uzoefu mbaya wa utotoni. Jambo la pili, tusiache kuhimizana, kukumbushana kuhusiana na swala la afya ya akili. Haswa swala la afya ya akili ni mtambuka. Niliwahi kuzungumzia kuhusiana na uraibu na upataji nafuu. Leo nimezungumzia uzoefu wa utotoni. Neno langu kwetu, hatuko salama. Na ombi langu la mwisho kwa mkurugenzi wa Akili Huru, kama itampendeza, nitaomba ikiwezekana hata mwakani aandae programu maalum wale ambao hata hawataki, ikiwezekana hata wafanyiwe assessment kwa nguvu. Maana shida nyingine ya afya ya akili ni mtu kukataa kwamba hana matatizo ya afya ya akili. Sasa mtu ambaye ana tatizo la afya ya akili na hataki kukubali ana tatizo la afya ya akili, jinsi ya kumsaidia ni ngumu. Kama kuna namna inaweza ikatokea kwenye jamii zetu, kakawepo ka programu fulani, labda kabla mtu hajaingia kwenye daladala afanyiwe assessment, au kabla hajaingia benki au kazini au shuleni, hebu watu wafanyiwe assessment hizi, tathmini, ili wale ambao wanabainika kwamba kiwango chao cha matatizo ya uzoefu mbaya wa utotoni kikali kimewaletea madhara, basi waingie kwenye mpango wa kusaidiwa, na wale ambao tunawaona wanawaumiza watoto wao, na wao pia waweze kusaidiwa. Kama kuna wenzetu kutoka serikalini, naendelea kukumbusha kwamba serikali isinyamaze, wale waliopewa dhamana pia waendelee kushirikiana na taasisi binafsi kama Akili Huru katika kuboresha sera na kuwafikia wale wahitaji katika maeneo yasiyofikika. Kwa viongozi wa dini waendelee kukumbuka mambo mengine sio ya kutoa mapepo. Kuna vitu vingine Roho Mtakatifu tunamchosha, vitu vingine ni uzoefu mbaya tu wa utotoni mtu alikutana nao, huku ukubwani anakuja kuwa mtu wa hovyo, wa ajabu. Kwa hiyo pia viongozi wetu wa dini na wao wanapohudumia watu kule makanisani, Mungu aendelee kuwapa hekima. Yale ambayo yanaonekana ni matatizo ya afya ya akili, basi wawashauri watu waende kwa watoa huduma sahihi. Upande wa jamii zetu, tusiwanyanyapae watu ambao wamepitia kwenye hizi changamoto, tuwapende na pia tuwaunganishe na taasisi ambazo zinatoa misaada ya afya ya akili ili waweze kuwa huru Na akili zao ziwe kuwa huru, waje kushiriki kwenye majukwaa kama haya, ili baada ya miaka kadhaa tuweze kuwa na jamii salama iliyo huru dhidi ya matatizo ya afya ya akili yenye tija na uzalishaji katika jamii zetu. Nashukuru sana Mr. Biseko na washukuruni sana wote ambao mmeshiriki kwa kunisikiliza.
Asante sana sana sana. Hiyo umeiweka vizuri sana, na zaidi ya yote tunazidi kukushukuru presenter Samson Karume. Kwa kweli imekaa vizuri. Ah, kwa kusema hivi tu kwa wale ambao wamehudhuria siku ya leo na imekuwa ni mara ya kwanza katika hichi kipindi, Akili Huru ina group la WhatsApp, lakini pia ina Instagram account. Kwa hivyo huko pote kunakuwa kuna posti mbalimbali, tunakuwa tuna posti jumbe mbalimbali ili uweze kujua nini kinaendelea, lakini pia kubwa zaidi kuna YouTube channel ambako kama uliingia kwa kuchelewa, hichi ambacho tumekifanya hichi kipindi kwa siku ya leo utakikuta YouTube, tutakiupload pale kwa muda wako ili uweze kuendelea kujifunza. Unaweza ukawa unafuatilia taratibu taratibu, lakini hichi kipindi vinapatikana kila Alhamis tunakuwa tuna hivi vipindi. Kwa hivyo kwa wale ambao watapata nafasi ya kuweza kujiunga katika group la WhatsApp watakuwa wanapata update mbalimbali ya nini kinachoendelea, lakini pia kunakuwa kuna mijadala mbalimbali. Kama umekumbana na swali, kitu ambacho hujakielewa vizuri, unaweza ukashare. Pia tunakuwa tuna mijadala namna hiyo. Kwa hivyo karibuni sana, na kama utapenda kujiunga katika group la WhatsApp, popote ambako umeiona hiyo posti ya leo ambayo imekukaribisha mpaka ukaingia humu ndani, mtumie meseji huyo aliyoiposti, yaani yoyote yule aliyoiposti, mwambie naomba ni add kwenye group, utakuwa added kwenye group. Kwa hivyo karibuni sana sana sana, karibuni sana sana, na tutakuwa na darasa huru la kama dakika 10. Saa hizi ni saa 3 na dakika 15 kwa mpaka na dakika 25 kwa ajili ya kuhangout. Yoyote ambaye anataka kuzungumzia jambo lolote ambayo litakuwa ndani ya hiyo topic, aidha una swali fulani, darasa huru, kuwa free, aidha unataka kushare uzoefu wako, kuwa huru ndani ya hizo dakika 10. Karibu sana Mr. Karume, unaweza ukanisaidia ku end recording? Karibu, karibu. Christina, nimeona ume unmute.
Oh, n- nasikika.
Kama unahitaji kuzungumza, karibu. Hapo hapo ndio unasikika sasa. Karume, wakati huo naomba unisaidie ku end recording.
Ah, okay. Habari, asante sana presenter kwa somo hili la leo. Limenikumbusha some weeks ago nilipata mtu ambaye alikuwa anahitaji msaada wa ushauri. Ana miaka kama 37. Ah, amekuwa na mahusiano na kijana wa miaka 20 na kijana amepropose anataka kumwoa, very serious. I was really puzzled. How will I help this person? So since ni darasa huru liko, naomba kwa yule ambaye anaweza kunisaidia, kama ni wewe yani niseme kile nilichomsaidia nacho, lakini nisikie from you people who ambao mnadili na watu wa akili, mnaweza kunisaidiaje?
Haya jamani, mmesikia.
Mr.
Karibuni.
Karume unalo hilo. Haya.
Karume tena umepotea. Wakati huo Karume anajipanga, mi nadhani tuse hili lingekuhusu kwanza.
Biseko, audio yako haisikiki vizuri. Hebu rudia umesema nini?
Nimerudia, narudia hivi, nimesema ungeanza nalo kwanza, wakati huo Karume anaseti mitambo.
Haka mi sina jibu. Mwenyewe nataka kusikia majibu.
Jamani, darasa huru lina format kwenye kujibu maswali.
Niko na mama hapa. Mama ngoja aongee.
Sawa.
Ah, Lodi, hamjambo. Ah,
Hatujambo mama, shikamoo, karibu.
asante. Mimi tu sina jibu na ushauri kwamba ni vema huyo kijana na huyo sijui mama sijui nimwite sasa, maana ukiangalia ni the same age ya kwamba angekuwa mtoto wa huyo mama. Sasa ni jambo gumu mama kuolewa na mtoto, na tofauti yao ni kubwa sana. Miaka 17 ni mingi mno. Kwa sababu dunia ndivyo inavyoenda kwamba nimechagua, lakini mimi nafikiri ni vizuri huyo mama akamshauri tu huyo kijana kwamba hapana, haiwezekani, mimi ni mkubwa sana kwako. Na hiyo haiko tu kwenye sayansi ya leo, lakini hata kibibilia hairuhusiwi kutembea na mtoto kwa sababu ni mojawapo ya adhabu ambazo Mungu alizichukia. Maana hapo ni kama mtoto huyo amebakwa, hata kama yeye anasema amependa, lakini kiakili yuko chini sana. Kwa hiyo ni kama huyo mama ni kama hata kama amependwa ni kama anamlazimisha kwa namna moja au nyingine, maana yeye hawezi huenda huo kuna kitu ambacho anakitafuta huko, ama huyo kijana ni wale watoto wetu ambao kazi hawataki kuzifanya. Huenda huyo mama ana kipato kizuri kinamfanya aone tu kwamba nitakuwepo hapo kwa sababu ya kutumika ili nipate kile ninachotaka kutumikiwa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kama ningelikuwa ni mimi huyo mama au huyo dada nayewasiliana na huyo mama, amshauri tu kiukweli kwamba hapana, hiyo tofauti ni kubwa sana. At least ingekuwa ni miaka 5, 7, 10 tunakubali, lakini 20 kwa 30 na ni mbali sana. Hilo ndio wazo langu, ndio ushauri wangu kwamba kwa kweli pamoja na sayansi ya kwamba ina machaguzi leo, lakini pia tumheshimu Mungu ambaye aliweka misingi juu ya ndoa. Asante.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Endelea.
Mi naomba kuchangia. Asante. Huyo ambaye ameaminiwa akaja kuambiwa hilo swala, kama ni mshauri, anatakiwa awaite wote wawili, awasikilize pande zote mbili, asikilize upande wa kijana na asikilize upande wa huyo msichana. Ni msichana au ni kwa lugha ya sasa hivi wanaoita mashangazi. Ni kwamba je, huyo kijana ni kwamba anataka kuoa ama yuko interested ni kwa kipato ama vitu alivyonavyo huyo mama, huyo dada ambaye ni dada mkubwa. Kwa hiyo yeye anatakiwa aangalie pande zote mbili, kwa sababu kwa umri aliyoko kijana ni kwamba ni ule umri wa mhemko, bado hajawa na stable mind ya kuwe kufanya hizo decision kubwa kubwa kama hivyo. Kwa hiyo it's depend kwamba the way walivyokuwa wanaishi na the way, yani hiyo relationship yao ilivyo, kwamba ni kijana anataka kuoa kweli ama anaenda kwa mhemko kwa sababu ya zile service anazozipata kutoka kwa huyo mwanamke. Kwa hiyo kama counselor au kama mshauri, unatakiwa usikilize pande zote mbili, upande wa mwanamke na upande wa mwanaume. Alafu kama counselor huwaga unaga majibu, mwenye majibu ni client. Kwa hiyo unatakiwa usikilize pande zote mbili, yeye huyo mama anafikiriaje kuhusiana na hayo mahusiano, lakini pia huyo kijana ana mawazo gani kuhusiana na hayo mahusiano. Alafu ukishajua pande zote mbili, you can make a decision wakiwa wote kama couple. Asante.
Asante.
Asante sana Mu- muuliza swali, at least umepata highlight eh?
Ndiyo, asante sana.
Umefurahi na swali.